ركبك. كلا بل تكذبون إن عليكم لحافظين. يعلمون ما تفعلون. لفي نعيم. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم. إن الفجار لفي جحيم. يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما يوم الدين. يوم الدين ثم ما كما يوم الدين. يوم لا تملك والأمر صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh Na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jana nilipata kuongea na mama mmoja kwa njia ya simu, akasema kwamba anafuatilia sana yeye na wenzake durus ambazo tumeanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na akalaumu sana kwamba mada zote takriban yeye amezisikiliza, lakini zote zilikuwa zinawahusu wanaume. Akaniambia hivi, huoni kama mama zako au dada zako na sisi tunahitaji kukumbushwa? Nikamwambia kwamba mada zote zilizozungumza haziwahusu wanaume, zinawahusu waumini wote, na ikiwa hatukuspecify katika durus kwamba hii ni kwa ajili ya wanawake au kwa ajili ya wanaume, lakini kwa hakika tadhkira ikija inawahusu wote wote. Lakini min babil amana, nadhani wanawake mara nyingi wanakuwa wanapenda kutajwa tajwa katika baadhi ya mihadhara kwamba hii special kwa wanawake. Na darsa nyingi tumeshakwisha kuzieleza kuhusu habari ya mama zetu na dada zetu na wake zetu, kuwakumbusha katika masala fulani, kwa sababu tunaamini kwamba anapotengenea mwanamke umetengenea umma mzima. Al-ummu madrasa in a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raq. Anasema mama ni sawasawa na shule, ukimwandaa vyema mama umeandaa jamii yote. Na kwa kuwa amenikumbusha suala la kila mmoja kutaka fulani ongea hivi, fulani ongea hivi, fulani ongea vile, ni suala ambalo huwezi kumridhisha kila mmoja. Nasema ridha aljamii ghayatun la tudrak. Daia anakuwa ana mikakati yake, anakuja katika fikra zake kwa taufiki ya Allah kwamba nizungumzie suala fulani au kadha au kadha, lakini ni wajibu wa Waislamu kukumbushana kama hivyo, tukiwa tunaona kwamba kuna kitu fulani kimetokezea au jambo kadha ni muhimu liongelewe, na tunaweza tukalizungumzia kwa ajili ya ukumbusho. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala, nimemwahidi yule mama kwamba insha Allah tutataja baadhi ya mambo maalum ambayo yanawahusu akina mama. Na mambo haya huenda yakaleta tadhkira, yakaleta mwangaza na faraja na nur, kwa sababu mama ni mamangu, ni mamako wewe, ni mke wangu, ni mke wako wewe, ni dadangu, ni dadako wewe, ni binti yangu, ni binti yako wewe, ni jirani, ni jirani yako. Na hivi hivi ndivyo tunavyoishi. Wanawake kama tulivyoambiwa, wazungu wanasema we can't live with them, we can't live without them. Hatuwezi kuishi nao, hatuwezi kuishi bila wao. Yote yote yanawezekana. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala nimehusisha mada ambayo ni khasa kwa ajili ya wao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihusisha siku khasa kwa ajili ya wanawake, kwa sababu anajua umuhimu wa wanawake na anajua kwamba mwanamke ni mtu muhimu sana, bali nyuma yake unasema waraa kulli rajulin adhim imraa, nyuma ya kila mtu mkubwa aliyefaulu, aliyetajika na kutambulikana, basi yupo mwanamke, kama alivyokuwa nyuma ya Mtume Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Kufaulu kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mpaka leo ikawa dhikruhu bado inaenea katika kila pahali, huwezi kumsahau Bibi Khadija allati badhalat bimaliha, badhalat binafsiha, badhalat bal dhahat bikulli shay. Bibi Khadija kasacrifice kila kitu chake kwa ajili ya Bwana Mtume na dini yake, na kwa ajili ya kumhakikishia kwamba anafaulu katika mambo. Na kitu kikubwa alichompa zaidi kuliko yote ni utulivu aliyompa, ikawa kama ni waziri dakhilia, na Mtume saa sallam mambo yake yote ya nje anayoyafanya Akirudi nyumbani anapata better support na anapata saada na itminan na sakina. Mwenyezi Mungu atujalie sakinatan fi qulubina. Lakini mwanamke ambaye nataka kumtaja leo ni mwanamke sharifa, naziha, karima, ambaye kama tutajaliwa kuwa naye katika mujtama, itakuwa mujtama wote unabadilika, kwa sababu kama tulisema yeye ni madrasa, tastatiu an tughayyira almujtama biaqalla min tarafati ain, anaweza kubadilisha jamii hii kwa kupepesa tu au kufumba na kufumbua. Naam, almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni sawasawa na silaha iliyo na makali kote kote, makali ambayo ikitumiwa katika halali, ikitumiwa katika haram, hakikisha kwamba atafaulu tu. Na miongoni mwa mambo yanayosikitisha sana leo ni kwamba silaha hii imetumiwa zaidi katika shar kuliko ilivyotumika katika kheri. Naam, huyu mama nilimwambia neno moja ambalo ndio itakuwa unwani ya darsa yetu leo. Nikamwambia, unajua kwamba mwanamke bora ni yule ambaye anaweza akafanya jambo miongoni mwa mambo ya kheri ya halali yanayomuuma na kumuumiza huyu mwanamke, lakini akawa tayari kulifanya, si kwa lengine lolote, ni kwa sababu tu ya kutia furaha katika moyo wa mumewe. Basi huyu bibi alishindwa kunijibu, lakini aliyataka mwenyewe, kwa sababu aliniambia sijazungumzia kuhusu wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha mifano katika hilo kwamba almar'a as-saliha, ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amethubutu kueleza kwamba hii dunia yote ni starehe, dunia yote ni pumbao, dunia yote ni tamattu, ad-dunya kulluha mata'un, dunia yote yote yote, Mtume anasema ni starehe. Wa khairu mata'i dunya almar'atu as-saliha. Lakini starehe hizo za dunia zote zilizokuwa bora kuliko zote ni kuwa na mke bora. Ukiwa na mke bora umepata khairu mata'i dunya. Walidhalik Mwenyezi Mungu anasema fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikra famina nnasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Katika kuitafsiri aya hii ulama wakasema Mwenyezi Mungu alichukizwa na dua za waliokuwa wakiomba mambo ya dunia tu wakifika Makka, na hao wapo mpaka leo. Akifika mbele ya Alkaaba utaomba nini? Nipate mali. Zama zetu na zama zilizopita, Allahumma ij'al hadhihi sana sana ghaithin wa matar khisba, ya Rab, mwaka huu jalie mwaka wa mvua, mimea mashambani tupate mazao ya Rab, jamal naqa, ya Rab, nakuomba ngamia. Ndo watu walikuwa wakiomba akifika kwenye Alkaaba au mbele ya Mwenyezi Mungu katika nyumba yake. Na leo vile vile watu huondoka akapanga listi ya mambo akifika mbele ya Alkaaba, kwa sababu amesikia kwamba Mtume anasema kuna amakin allati manake addua fiha mustajab, kuna sehemu ukienda dua Mwenyezi Mungu anazipokea. Nda ru'yati Alkaaba, katika sehemu za haram, ukiona Alkaaba unaomba dua, basi anaweka list. Katika ile listi hakuna kitu cha akhira hata kimoja, yote ya duniani. Anaomba magari, majumba, mimea, starehe za mashamba na mafarasi na nini, zote zote zote, akhira hamna. Lakini Mwenyezi Mungu akasema hawa watu wanakosea na wanakosa aufara alhadhi wan nasib fil akhirah. Ndio akasema Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Hawa wanaotaka mambo ya dunia wanapata, lakini hawana fungu kesho akhira. Hasara iliyoje! Unaishi kidogo tu katika dunia, ulichokitaka chote umekimaliza au hukimalizi. Naam, Mwenyezi Mungu anasema mwenye kuitaka dunia tutampa, lakini kwa kiwango gani tutampa hiyo dunia? Ma nasha liman nuridu, kiwango tunachotaka sisi na tunampa tunayemtaka sisi. Kwa hiyo ni kazi yake Mwenyezi Mungu hata hiyo dunia kuigawa. Kwa hiyo lakini anasema na miongoni mwa watu hao watu Mwenyezi Mungu ajalie miongoni mwao tuwe sisi. Man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Husema ya Rabbi, tupe mazuri, tupe kheri ya dunia na tupe kheri ya akhira na tukinge na adhabu ya moto. Naam, usiombe akhira peke yake, wala usiombe dunia peke yake. Khairukum man akhadha hadhihi wa hadhihi, kwa kuwa uko duniani omba vile vile, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Hapa duniani kuna sehemu yako, kwa sababu uko duniani. Ad-dunya mazra'atu al-akhirah. Kwa hiyo muombe Mungu akupe cha duniani na umuombe Mungu akupe cha akhira na akukinge na adhabu ya moto. Kwa hiyo kuna kheri za dunia na kuna kheri za akhira. Wakasema ulama, kheri za dunia ni nini? Wakasema almar'atu saliha, alafiya, kuwa na afya njema katika kiwiliwili, albaitul wasi', kuwa na mtu na nyumba yake pana, anaweza kuja mgeni akalala, almarkabu, kuwa na kipando kizuri, aljarul khair, yani jarul hasan, mtu alokuwa mjirani lakini mzuri. Hivi vyote ni katika kheri za dunia ambazo ukipata wewe, khairu dunya quddima ilaika qabla al-akhirah, kheri ya dunia au pepo ya dunia Mungu anakuletea hapa duniani kabla ya akhira. Ukiwa na mke mzuri na nyumba nzuri na kipando kizuri na afya nzuri na jirani mzuri na vitu vingine na Mungu akakuafikia kufanya ibada. Man alladhi yuwaffiquka lilibada, la haula wala quwwata illa billah. Zote hizi ni katika kheri za dunia, na ukiwa uko katika hali hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu. Imebaki kheri ya akhira. Kheri ya akhira ni kupata janna, ru'yatullah, hurul ain, jannatul firdaus wa riyadhiha, anharul janna, taamul janna, fawakihul janna. Vyote hivyo ni katika kheri za dunia. As'alullah li wa lakumul janna, namuomba Mungu aniruzuku mimi pamoja nanyi pepo insha Allah. Ikhwata al-iman, mwanamke anaweza akasacrifice kwa kitu ambacho anakichukia kwa sababu ya kumfurahisha na kumridhisha mumewe. Anaweza akasacrifice, akafanya kitu anachokichukia kwa sababu ya kumfurahisha au kutaka radhi za mumewe. Siku miongoni mwa siku Nabii Ibrahim alipoingia Misri kama ziara, mfalme wa Misri alikuwa Jabbar na alikuwa hashuhudii mwanamke mzuri ila anamtaka yeye, na alikuwa akiuliza aliyeandamana na mwanamke yule ni mumewe au ni babake au ni nduguye. Akaeka kanuni katika sheria zake kwamba mwanamke yoyote mzuri atakayemtaka akiwa na mumewe, basi sheria auwe yule mume, achukue yule mwanamke. Na ikiwa ni babake anaacha, ikiwa ni ndugu yake anaacha. Basi siku miongoni mwa siku aliingia katika nchi hii ya Misri Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam na mkewe Sara. Na Sara, ndugu zangu, ni mama yetu ambaye inasemekana katika historia hakuna mwanamke mzuri kama Bibi Sara baada ya Bibi Hawa. Maana mama Hawa ndo mwanamke mzuri kuliko wote. Kwa sababu gani? Yeye ni katika wale walioumbwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe na mikono yake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa alipokuwa Bibi Hawa ni mzuri kuliko wote, la ajaba, hakuna cha ajabu juu ya hilo, kwa Kwa sababu ametokana na kiumbe mzuri ambaye ni Adam, na Adam asingekuwa mzuri kwa sababu ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mikono yake mitukufu. Kwa hiyo Bibi Sara inasemekana ana nisful jamal, nusu ya uzuri. Uzuri wote ameenda nao Bibi Hawa, lakini nusu yake ameuchukua Bibi Sara. Na wengine watakaokuja baada ya hapo tena watakuwa yaktabisuna au taktabisuna min jamaliha, wanatokana na uzuri huo. Naam. Sasa mwanamke huyu alikuwa ni mrembo kupita kiasi, na mwanamke akiwa mrembo ana uchawi wake, ana fitna zake. Naam. Lilipita kundi la wanawake fulani, basi mmoja katika wanaume akalishuhudia, akaona wanawake walivyokuwa warembo, akasema la ilaha illa Allah, inna nisaa shayatinun khuliqna lana, hakika wanawake ni mashetani tuliumbiwa sisi wanaume. A'udhu billahi min sharri shayatina, najikinga kwa Mwenyezi Mungu na shari za mashetani. Akapa mgongo akageuka. Kumbe wenyewe walisikia maneno haya, nisau shayatinun khuliqna lana a'udhu billahi min sharri shayatin. Mwanamke mmoja alikuwa na yeye tuhsinu shi'r, anasema na yeye mashairi, akamjibu akamwambia bali nisau rayahinun khuliqna lakum, bali wanawake ni merehani mmeumbiwa nyinyi wanaume. Wa kullukum yashtahi shumma rayahina, na nyote kila mmoja anatamani kuubusu mrehani. Sisi sio mashetani, sisi ni merehani, na nyinyi mnaona furaha na harufu nzuri katika merehani na mnatamani kuubusu mrehani. Nani kati yenu anatamani kuubusu mrehani au kusikia harufu njema? Basi ndivyo walivyo wanawake. Lakini wa halali ambao Mungu ametuhalalishia akasema, fankihuhunna biidhni ahlihin, waoweni kwa idhini ya wazee wao na mawali wao na watu wao. Naam. Kama hujijui kama wewe ni mwanamme au ni mwanamke, maana kuna watu wengine bado mpaka sasa hivi hawajajijua wao wako katika grupu gani. Wallahi alazim. Umesikia mtu anaolewa na mwanamme mwenzake? Umesikia mtu anakwenda kwa mwanamme mwenzake anamuoa? Umesikia mtu anataka kuolewa na mwanamke mwenzake? Sasa wewe umejijua kweli wewe ni nani? Unapeleka na posa eti mnatafuta kadhi tena, kadhi sijui unapata wapi, kisha inatangazwa na ndoa, bali ni kampeni maalum leo katika ulimwengu. Wapeni haki zao hao. Haki zipi? Za kuoana dume kwa dume au wanawake kwa wanawake, vitu ambavyo hata wanyama hawafanyi. Kama hujijui kama we ni mwanamme au ni mwanamke, hufika pahala mtu ghariza zikamtambulisha zikamjulisha kwamba wewe sasa unahitaji mwenzako. Mwenzako ndicho kilma kilichotumika katika Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa khalaqa minha zawjaha. Mcheni Mwenyezi Mungu aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja tu, na akaumba kutokana na hiyo mwenzake. Una mwenzako, na kilma zauja kina maana pana kuliko hiyo. Na yule mke pale nyumbani akiwa mutia, akiwa mzuri, akiwa waheri, akiwa bora, ikiwa kuna mambo ya kheri anayoyafanya, istahaqat kalimata zauja, kile kilima cha zauja kile imestahiki. Na ndio maana ndani ya Qur'ani ukikuta kilima cha zauji ni mke bora ambaye hakuna kasoro wala khalal, hakuna tatizo lolote, khalal yoyote, Kiaqida au kiakhlaq au kiwajibati allati farada Allahu bainahuma, hakuna khalal, anakwenda katika mambo sawa sawa. Kimetumika kilima cha zauja, kitumika kilima cha mraa, ujue kuna matatizo, kuna khalal. Mraa, mwanamke. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Hakusema zaujata Nuhin wa zaujata Lut. Kwa nini hakukitumia neno zauja? Alikuwa mkewe huyu? Kwa sababu kulikuwa kuna khalal, khalalun fil aqida, itikadi hazikuwa sawa. Ni mkewe kweli, kamuoa kweli, lakini mke haamini anachoamini mume. Mume ni taqiyun muwahidun billah, lakini mke anasaidiana na watu wengine, hayuko katika upande wa mumewe. Kilma cha zauja akapokonywa, kasema tu Mwenyezi Mungu akapiga mfano kwa waliokufuru, mke wa Nuh na mke wa Lut. Mke wa Nuh na mke wa Lut hawakuwa Waislamu, kuna khalal fil aqida. Bali mke wa Lut alikuwa akiwatafuta wale waovu wenye kufanya vitendo vichafu wanaume kwa wanaume, anakwenda anawaambia nyumbani kwa Lut leo wamekuja wageni wa kiume, ma raaitu ahsana sura minhum, sijawahi kuona sura nzuri wazuri kama wao, njoni nitawafungulia milango. Watu wanakuja, wanaambia Lut, tumesikia kumekuja watu wapya katika nyumba yako, wewe tunaomba watoe ili na sisi tupate kuona testi yao na ladha yao inakuwaje. Tizama uchafu waliokuwa wakiufanya, hata mtu akija mgeni pale wanataka na wao kuona mgeni anakuwa vipi. Nabii Luti analia, anasema haulai banati hunna atharu lakum fattaqu llaha wala tukhzuni fi dhaifi, hawa binti zangu, yani wanawake hawa waumba Mwenyezi Mungu. Maana nabii kwa wanawake wote ni kama baba. Yani wanawake hawa mmeumbiwa, nyinyi hamwataki, mnataka wanaume wenzenu. Wanawake hawa Mwenyezi Mungu maumbile yote yameandaliwa kwa ajili yenu, nyinyi hamwataki, mnataka wanaume wenzenu, hamumuogopi Mungu. Sikia jawabu lao nini? Tankhali'u minha alqulub, jibu linang'oa nyoyo. Ya Lut, laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka lata'lamu ma nurid. Lut, unajua kwamba sisi hatuna habari na wanawake, na usijifanye hujui sisi shughuli yetu ni ipi, unajua vizuri tunachotaka, walete. Subhanallah, ta'lamu ma nurid, unajua tunachokihitaji. Mke wake Lut ndo alisababisha haya. Kile kilma cha zauja hakikusihi kuambiwa mwanamke huyu. Nikisema daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain fakhanatahuma, alifanya khiana hawa, falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, hawakutoshelezeka na kitu chochote kutoka kwa Allah. Waqila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Alafu tizama, wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun, pia hakuambiwa zaujata Fir'aun. Kwa sababu gani? Pia kulikuwa kuna khalal, kuna tatizo, mushkila fil aqida. Asiya bintu Muzahim ni muwahidatun billah. Fir'aun anasema ana rabbukumul a'la, anadai uungu, ni mtu na mkewe, lakini kusema zaujata Fir'aun, sema wala zauja Fir'aun, ngasemaje? Imra'ata Fir'aun, kwa sababu kuna matatizo kati ya wawili. Matatizo yenyewe itikadi haikuwa sawa, bali hata wale waliokuwa katika itikadi moja ni Waislamu wako sawa, lakini kuna tatizo kidogo tu katika akhlaq labda. Pia Mwenyezi Mungu hakukisema kilima cha zauja. Aliposema Sayyiduna Zakaria, asema rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba Walam akun biduaika rabbi shaqiya wa inni khiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqira. Kusema wa kanat zawjati wa kanat imraati aqira, mke wangu ni tasa. Tatizo lilokuwa hapa ni kimaumbile, tatizo la ugumba, tatizo la utasa. Bali ulama wanasema pia sio tatizo tu hilo, bali kulikuwa kuna tatizo fil khuluq, kanat badhi'atu lisan, bali ilikuwa mdomo wake sio mzuri sana wa kuzungumza, hakuwa akizungumza manake maneno mazuri zaidi, bali ilikuwa kuna tatizo. Chochote kitakachokuwa kinaonyesha kulikuwa kuna tatizo, tatizo lenyewe lilisababisha kile kilima cha zauja hakikuwepo hapa. Kanat imraati aqira, mke wangu ni hivyo alivyokuwa. Wa Zakaria idh nada rabbi la tadharni fardan wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu. Tizama tatizo lilipoondoka, fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Tatizo lilipoondoka, kile kilima cha zauja kilirudi. Aslahna lahu zawja, tulimtengezea mke wake, ikawa maneno yake ni mazuri na lile matatizo ya ugumba yameondoka. Kwa hiyo akiwa dhatu khuluq, akiwa dhatu qiyam, tatizo lile linaondoka na kilma cha zauja kinabakia pale, anaitwa zauja kama kawaida. Lakini mwanamke akiwa mzuri, akiwa katika hali yote, utakuta kilma hichi kinatumiwa kilma cha zauj mahala popote pale kitatumika tu. Naam, kitatumika tu. Sasa mimi nauliza ndugu zangu, tulikuwa hapa nyumbani, tuna zauja au tuna mraa? Kila mmoja anajibu swala hilo katika roho yake. Lakini Mwenyezi Mungu atupe azwaji, atutupe mraa, atupe azwaji, wanawake waliokuwa wanafungamana na waume zao katika kheri na katika baraka. Sayyidina Ibrahim akaingia na mkewe Sara. Mfalme yule akapata habari, ana mashushushu wake na maaskari wake wanamwambia, laqad dakhalat fi misra imra'atun ma ra'ayna ahsana minha. Leo leo ameingia mwanamke mzuri mrembo, hatujawahi kuona mzuri kama yeye. Nileteni. Sio wa maaha rajul, lakini ana mwanamume ameingia naye ndani hapa, hatujui ni mmewe au ni babake. Anasema isalu rajul, muulizeni huyo baba, in kana zawjuha, ikiwa ni in kana zawjan laha, ikiwa ni mumewe, anasema faqtuluhu, muweni mumewe, nileteni mwanamke. Ikiwa ni ndugu yake, ikiwa ni babake, mwacheni, mchukueni, mwacheni, maana anaachwa. Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam akamwambia mkewe Sara, hapa tulipoingia hakuna mu'min siwaya wa siwaki illa ana wa anti. Mu'min ni wawili tu, mimi na wewe. Shaletiwa wahi, Jabari atakuua huyo, atachukua na mke wako. Kwa hiyo kwa ajili hiyo akija akikuuliza wewe ni nani, mwambie mimi ndugu yake. Mke wangu akikuuliza wewe nani wako, wewe mwambie huyu ndugu yangu. Na hii ni tauria, ni uongo uliokuwa kwa mbali, lakini ni ukweli, kwa sababu innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu, Waislamu ni ndugu. Kwa hiyo hata mkeo ni ndugu yako, lakini ndugu yako katika dini na sheria. Sasa Nabii Ibrahim asema huyu ndugu yangu ni ndugu yake katika dini na itikadi na sheria, sio ndugu ule tunaojua sisi wa damu na nasaba na hivi na hivi. Kama ndugu yake asingemuoa, lakini ni ndugu yake. Kwa hivyo, kwa hiyo hata mitume walikuwa wakidanganya, kudanganya kule tunakodanganya sisi, uongo mweupe mweupe, uongo uliokuwa ndani yake una kinaya na tauria, lakini ili apate kuwafundisha watu kwamba ikifika hadi basi useme uongo, angalau pia tafuta ule uongo wa kusema uko karibu na kweli, au kinaya, kinaya kuwe na ndani yake kuna kinaya. Ndivyo alivyotaka kusema Nabii Ibrahim. Kwa hiyo akija akikuuliza, mwambie mimi ni ndugu yangu huyu, na mimi nitasema huyu dadangu, na kwa hakika ni ndugu yake katika Uislamu, ni dada yake katika Uislamu, hakuna kosa juu ya hilo. Naam. Akaja baba yule akauliza, we nani? Kaambia huyu ndugu yangu.
Na huyu nani kwako? Huyu dadangu. Basi akamchukua mwanamke yule, maadamu ni dadake, akamchukua mume wake. Yaani ukisema ni mume unauliwa, lakini ukisema ni ndugu au ni dada huuliwi, lakini mke atachukuliwa, we utaachwa hai, kwa sababu mume mke wake hawezi kushare na mtu yoyote mwingine. Sasa bora amuue kabisa. Akachukuliwa akapelekwa mpaka mbele ya mfalme, akamwambia mwanamke, ingia huku katika chumba maalum. Nabii Ibrahim akaletewa kama television, kawa anaona kila kitu kinachofanyika kule, anakiona. Madenda yanamtoka kuona uzuri wa Bibi Sara, mfalme huyu. Akapeleka mkono kukamata baadhi ya vitu fulani katika mwili wa Bibi Sara. Bibi Sara akanyanyua mikono akasema, Allahumma in kuntu amantu bika wa birasulik, ya Rabbi, kama nimekuamini wewe na mtume wako, imani ya kweli, fala tusallit alayya alkafir, usimsalitishe, usimpe uwezo kafiri kunigusa hata mwili wangu. Hakusema Ibrahim mwenyewe hana chochote, siku zote mimi na niko naye tabu, njaa tupu. Leo imefika kwa mfalme, sirudi tena. Ingekuwa wanawake wa leo wangesema kwa heri babu, wewe huko nishapata hali mshiko, kwa heri. La tusallit alayya alkafir, usinisalitishie kafiri ya Rab. Mkono anaupeleka ukaparalyze, shullat yadu, ukaparalyze. Umeparalyze mkono, hauwezi tena hata kunyanyuka. Akasema vile vitu vizuri nataka kuvikamata, imekuwa wabalan alai. Kapiga kelele mpaka askari wakaanza kuzunguka pa, kuna nini? Mfalme anakufa. Bibi Sara akasema, ya Rabbi, wasije wakaniua kwa sababu mfalme wao kaparalyze. Ya Rabbi, mrudishie uzima wake na mkono wake. Mkono ukarudi pale pale, ukarudi. Umerudi, akaona yeye umerudi, kapeleka tena mara ya pili. Alikuwa mzuri kiasi gani? Ingekuwa mimi na wewe tushakimbia zamani, lakini huyu hakukimbia. Kapeleka mkono tena mara ya pili, fashullat thania, kwa paralyze mara ya pili tena. Akamwambia, fukini, najua ni wewe unaniapiza, niombee kwa Mungu wako urudi katika hali ya kawaida. Ukirudi sikukamati, nitakuachia. Akamwambia, ya Rabbi, mwachie. Ukaachiwa. Umeachiwa. Akapeleka tena mara ya tatu. Amepeleka mara ya ngapi? Mara ya tatu. Shari na uovu, mtu ukiona ameingia katika shari na uovu mpaka amekuja amekamatwa, ujue alianza zamani. Hata wezi hao wanaokamatwa katika kuiba viatu, msije mkafikiria siku ya kukamatwa ndio siku ya kuiba. Siku nyingi anafanya mambo hayo, na watu wenye kufanya machafu na maovu huwa wameanza zamani. Ndio maana Sayyidina Umar siku alipomkamata kijana anaiba akaletwa kwake, akamwambia mkateni mkono. Kaja mamake anamwambia, ya Amira almu'minin, msamehe mwanangu, innahu saraka li awwali marra, mwanangu kaiba kwa mara ya kwanza leo, msamehe. Umar akasema, lau kana awwala marra la satarahu Allah, ingekuwa mara ya kwanza hii Mungu angemstiri, lakini hii inaonekana sio mara ya kwanza. Akaambia, subiri usikie, tumuulize mwanao. Akamwambia, ya ghulam astahlifuka billah, hii leo ni mara ya ngapi unaiba mpaka unataka kukatwa mkono? Akamwambia, amma waqad istahlaftani billah, ama umenitajia Mungu, lazima hapa niseme ukweli. Laqad saraqtu qabla hadhihi 17 marratan, nimeiba kabla ya leo mara 17. Ndio maana nimekamata. Sasa unasikia? Kwa hiyo Mungu hata wale wezi anawastiri, wale watu wenye kufanya visa vya ajabu ajabu anawastiri. La'allahu yatubu yawman, pengine siku moja atatubu, atarudi kwa Mungu. Mungu amemstiri stiri, amemstiri stiri mpaka aje atubu. Hakutubu, kapeleka kwa mara ya tatu. Allah subhanahu wa ta'ala akaufanya mkono ukaparalyze zaidi ya vile, akamwambia fukini, uahiduka wa uahidu Allah lan auda, sirudi tena kukurudia kukuchezea.
Kutaka kukuchezea. Akamwombea mkono karudi salama. Akaona nimpe zawadi huyu, sio mwanamke wa kawaida. Mwanamke yeyote aliokuwa anajiheshimu anastahiki zawadi. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Akawa katika wanawake bora kwa sababu alijihifadhi akajiheshimu. Mwanamke akijiheshimu akajihifadhi anapanda daraja kubwa sana katika uchamungu. Basi akamwambia, kwa kuwa umejihifadhi, nitakupa mwanamke huyu akutumie zawadi, na binti hapa mzuri mrembo, nampenda sana, ana akhlaq rafia, ana qiyam na muthul, ahabuha laki, nitakupa kakutumikie wewe, ni mwanamke mwingine sharifa kabisa. Akampa mwanamke anaitwa Hajar, akamwambia chukua huyo zawadi yako kwa uchamungu wako. Akaondoka akarudi kwa mumewe Bibi Sara. Nabii Ibrahim anamwambia imekuwaje? Akamwambia laqad kafani la, Mungu amenitosha. Akamwambia nimeona kila kitu ulikuwa naona, Mungu ananipa television vipi? Allahu yudafiu anil ladhina amanu, Mwenyezi Mungu anawastiri, ni ngao ya waumini, ni ngao ya waliomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akarudi kwa mumewe akiwa na Bibi Hajar. Sasa kuna siku miongoni mwa siku Bibi Sara alimwambia Nabii Ibrahim, mimi nataka nikupe zawadi. Zawadi gani? Nikamwambia Hajar, saahabuha lak, nitakupa wewe, uwe milki yako ya yamini, uwe mke wako, muoe. Ukishamuoa tutapata watoto. Wewe unajua kwamba mimi na wewe ishafika miaka zaidi ya 80 hatujapata mtoto. Bibi Sara alikuwa hapati mtoto, hazai. Kwa hiyo fursa ya mimi kupata mtoto ipo. Nimepata kijakazi hiki kutoka Misri, na mimi kijakazi hiki nakupa wewe mume wangu, ili apate kuwa mkeo, upate kuzaa naye, uwe na furaha mume wangu, kwa sababu nimeobserve katika uso wako hakuna furaha, kwa sababu Mungu hajakupa mtoto. Mpaka unaomba Rabbi, ya Rabbi, nimekosa nini mimi hujanizoesha, kila ninaloomba unanipa. Fahabli min ladunka waliya, nipe mtoto. Yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Zote zidua anaomba mtoto. Mwanamke anaona mumewe anavyoomba, yulihu bidua, anaomba kwa Allah apate mtoto, mtoto iwe thamara, thamara ipate kuwa na saada fi qalbi, na yeye apate kwenda na kurudi huko na mtoto wake, ana furaha. Mwanamke akajua kwamba mume wangu kumbe akipata mtoto atafurahi, atakuwa said, atakuwa happiness itakuwepo. Sasa hilo ninaweza kulifanya mimi, japo ni chungu, ni kali, zito, lakini potelea mbali maadamu namfurahisha mume wangu. Naam. Bibi Sara akamwambia Ibrahim, mchukue Hajar, muoe, tutapata mtoto. Na ni mwanamume gani anayeambiwa na mkewe ruhusa kaoe, alafu akasema a, mie wewe tu unanitosha, sijawahi kuona wala sijawahi kusikia habari hizo, sijui wewe mwenzangu vipi? Kuna watu wanasema kimya kimya, mie bwana wake wawili siwawezi, watatu siwawezi, huyo mmoja nataka kumkata nusu. Wanasema huyo mmoja nataka kumkata nusu. Huyu unamuona anawatafuta wanawake wa nje nje, kama yule mmoja anataka kumkata nusu, lakini bado kuna wengine anatafuta. Ana vimada kila kona, ana nyumba ndogo zisizopungua 5. Hawezi tu huyo mmoja anataka kumkata nusu, lakini machafu na uzinzi na uharibifu na ubadhirifu haachi. Mmoja hamwezi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kanuni katika Qur'an, akasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, oweni watatu watatu, wanne wanne, wawili wawili au mmoja. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, kama hamwezi kufanya uadilifu mmoja tu. Hii sio faradhi, sio faradhi. Maana kuna watu wengine wanasema mwana Muislamu hawi na mke mmoja. Nani kakwambia?
Sio lazima. Kuna watu wengine Mwenyezi Mungu amewaumba kwa ghariza. Kama weza kwako huwezi kuishi na mke zaidi ya mmoja, usiwalazimishe watu wote. Waache waliokuwa wanaweza kuwa na mmoja awe na mmoja, wawili awe na wawili, watatu na watatu, wanne awe na wanne. Kama tena wanne hawakutoshi tena, sijui situfanye nini sasa. Lakini wanne hao ni maximum kabisa, maximum kabisa, wanakutosha kabisa, wanakutosheleza kabisa, na Mwenyezi Mungu atakutosheleza zaidi na zaidi. Basi Bibi Hajar akawa mke wa Nabii Ibrahim kwa njia hiyo. Ukisoma historia na Qasasul Anbiya utamwona Bibi Sara anaumia, anaumia kwa wivu, hawezi. Lakini aliwezaje kumwambia muoe huyu? Bila shaka alisacrifice happiness yake kwa ajili ya kumfurahisha mumewe. Hii ni umudhaj au ni sampuli au ni aina ya wanawake bora wanavyokuwa katika majumba. Bila shaka wanawake wananisikia, na katika kitu kinachowakera na kuwaudhi hakuna kama hicho. Na msishangae hata hizo television kama wanatizama nyumbani zikazimwa, ikiingia mada hiyo tu zinazimwa, na ukawa ndo zungumzo le mitaani. Unaelewa, kakosa mada ndo hiyo tu, kakosa mawaidha, keshaishiwa, keshafanyaje, kesha na vitu kama hivyo unaweza vikatokezea. Siku moja nimeenda Oman mwaka 2005. Wale wenyeji wangu wasema, bwana, mada yoyote zungumza, lakini mambo ya kuongeza usije ukaongea. Wanawake hawatakuja tena katika darasa, na tena watakusema kila pahala, watakusema kwa ubaya kila pahala. Kaja shekhe fulani hapa akasema, basi mawaidha yake yalivyokuwa ni mazuri, yanaongoza. Alipokuja kuingiza mada hiyo tu, sema kimekuja kishekhe kimoja hivi kina ndevu, kimekaa kama kibeberu, yani anakashifiwa kwa sababu tu kazungumza eti watu waongeze mke wa pili na watatu na wanne. Jamani, hivi hakuna mnachagua mada katika Qur'ani? Mnachagua kitu cha kumwabudia Mwenyezi Mungu ndani yake, mpaka mnawakashifu mashekhe kwamba wanafanya hivi wana vile. Kama kitu wewe hukipendi, basi kaa kimya tu, usimkashifu mtu, usimtaje yeye, sio sheria yake hiyo. Yeye anakizungumza kitu kilichokuwa katika Qur'an. Si shekhe wala si ustadhi wala si imamu wala si qadhi aloleta maneno kusema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Hizo sio aya zao, hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sio wajib kwa kila mmoja. Tuna advise wale wasioweza kukaa na mke zaidi ya mmoja. Ama ikiwa wewe mwanamke unapenda mumeo awe na wewe tu, lakini awe na wenzako zaidi ya 10 wa nje nje huko, na wewe unasema alhamdulillah, nashukuru mume wangu leo miaka 25 hajaoa, lakini ana wanawake kibao, nashukuru kwa kuwa hajaoa, alhamdulillah, alhamdulillah. Na msalani huachi kusema alhamdulillah juu ya hilo, unajua. Na anaambiwa sasa, bwana mumeo bwana, najua, kwani nafikiri sijui? Najua fulani, najua yule mwanamke wa kule Daraja Bovu, najua yule kule Chukwani, najua na yule mwingine pale Mlandege, najua kule Mchangani kuna watatu, najua na mmoja mmoja kutoka pale ameongezeka, wote najua, lakini maadamu hajawaoa wala hanikeri mimi, alhamdulillah, niko mimi na yeye tu tutakufa pamoja. Khayyabakillah, wewe umeshakwisha kabisa. Kumbe ni suala ambalo wanaridhia katika uovu, lakini hawaridhii katika kheri. Bibi Sara haridhii, anaumia kama walivyo wanawake. Na mwanamke asiokuwa na wivu hujue ana matatizo. Mshipa mmoja wa fahamu utakuwa umekatika. Mwanamke hana wivu, lazima awe na wivu. Mwanamme lazima awe na wivu. Binadamu lazima, hakuwa mnyama. Wanyama wana wivu, ndio kwa sisi binadamu. Lakini kuna kitu kinaitwa tadhiya, kujitolea mhanga upate dini na radhi za Mwenyezi Mungu. Na wale watu wenye kujitolea mhanga wana thamani kubwa kabisa mbele ya Allah. Wa minan nasi man yashri nafsahu bitighaa mardati llah wallahu raufun bil ibad. Wapo miongoni mwa watu yashri, Wanauza nafsi zao, wanajitolea muhanga, ibtighaa mardatillah, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bibi Sara hapa kauza happiness yake kwa kutaka radhi ya Allah, kwa sababu radhi ya Allah inapatikana kwa kumridhisha mume, kwa kuridhisha wazazi, vitu kama hivyo vinapatikana. Suhaibu Rumi alikuwa mtu mwenye mali, anakwenda zake hijra, wamemzunguka wanamwambia, ya Suhaib, ila aina ya Suhaib, unakwenda wapi? Suhaibu ibn Sinan anasema ila Makka muhajira, nahama. Anasema bimalik, mali yote unaondoka nayo? Anambia naam, mali yangu, nimefanya biashara, nimetajirika. Anambia ataitana saulukan, umekuja hapa huna kitu, sasa umetajirika, mali hiyo umeipata hapa hapa kwetu, umepata hapa hapa kila kitu. Na naam. Akamwambia sasa mnataka nini? Anasema hatuwezi kukusamehe ukaondoka na kila kitu hapo, rudi. Akawauliza, ina maana mnanuzuia kwa sababu ya imali tu? Anambia naam. Anasema araaitum in araftukum aina mali, nikiwaulizeni mali yangu iko pahali fulani, ifuateni, nikiwajulisheni mtaniachia mimi peke yangu nikitoka bila ya mali? Wanasema naam. Kaambia mali yangu ile pale, chukueni, lakini niacheni mimi niende kwa Mungu na mtume. Naondoka peke yangu, sina chochote, na ngamia wangu na joho langu na farasi na kanzu zangu, naondoka. Nikamwambia mali tumeichukua na farasi pia muache. Hata farasi? Naam, farasi huyu hapa. Na joho pia vua, hata joho naam, bakia na kanzu tu hiyo. Kavua na joho kawaachia. Sawa, mmepata mnachokitaka, sawa. Sasa ruhusa. Kaenda mpaka Madina. Kufika Madina, anaona watu wanamsubiri Suhaib, wanamsubiri, naam, wanamsubiri katika maukibi ya hali ya juu, furaha zimewaenea katika nyuso zao. Nini wanamwambia? Rabiha albay' ya Aba Yahya, rabiha albay' ya Aba Yahya, biashara imefaulu, biashara imefaulu ewe babake Yahya. Suhaib nauliza biashara gani? Ana habari kumbe kumeshuka aya kwa kitendo alichokitenda. Biashara gani imenoga? Biashara gani iliyofaulu? Akamwambia laqad anzala Allahu ta'ala qur'anan fima fa'alt yutla ila yaumi alqiyama, Mungu ameshusha aya kwa kitendo ulichokitenda, inasomwa mpaka siku ya Kiyama. Aya gani? Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardatillah, wapo watu waliouza nafsi zao, waliouza kila kitu chao kwa ajili ya Allah, wamempa Mungu. Chukueni mali, kile kitendo, chukueni mali yangu, chukueni kile kitu changu, na kwenda kwa ajili ya Allah. Wallahu raufun bil ibad, bila shaka Allah ni mpole kwa waja wake na atawapa kila kitu chao. Suhaib ibn Sinani huyo akaingia katika kundi la watu waliotajwa katika Qur'ani kwa staili hiyo. Ni sacrifice. Bibi Sara amesacrifice mapenzi yake mume, amesacrifice furaha yake. Kaambia muoe, pamoja na yote najua nitaumia, najua nitapata tabu, najua wivu. Maana kuna wanawake wengine hawana wivu, wana majivu moto moto. Basi Bibi Sara alikuwa mmoja wao. Mpaka Bibi Hajar alikuwa akija kumtembelea Nabii Ibrahim, basi analazimika zile nyayo zile azifute, anazifuta zile nyayo zake zile. Bi Sara alikuwa akijua mpaka nyayo. Hajar leo kaja, nyayo hizi hapa anazijua kwa wivu ule, wivu wa wanawake hao. Kisha akiondoka nyayo hakuna, ili asipate tena. Akamwongeza Mwenyezi Mungu na kigongo kingine. Bibi Hajar kapata mtoto, kawa mjamzito kwa muda mchache tu. Sasa ameolewa na mwenzangu, muda mfupi sana amepata ujauzito. Oh! Na mtoto anapata kutoka kwake. Siwezi tena. Kuna wanawake wengine, kuna bwana mmoja ananiambia, bwana, mie mke wangu kila nikimtajia habari ya kuongeza mke mwingine anadondoka, anapoteza nafahamu. Serious, anapoteza nafahamu hiyo kweli kweli kabisa, anadondoka, anapoteza nafahamu. Siku nyingine akadondoka akapasuka kichwa. Nini? Nataka kuoa tu. Nikamwambia usije ukafanya, Atakufa. Akiwa sije wanawake wakawa wananisikia kule majumbani, kuanzia sasa wakiambia wanadondoka. Wanadondoka wapate kuhurumiwa. Fanya sacrifice kama alifanya Sayyidina Sayyida Hajar, Sayyida Sara. Mwenyezi Mungu akamuona kwa jicho la huruma Bibi Sara, akamhurumia. Akamwambia Ibrahim, muondoe Sara, mtenganishe na Hajar, mpeleke Hajar Makka, joto kidogo litahafifika, wivu umezidi na mtoto huyo anapatikana sasa, mambo yanakuwa makubwa. Mwache kidogo hapa, huyo mpeleke kule, wawe mbali mbali. Hii ni hikma pia ya kupunguza kidogo joto kule majumbani. Kule kuna joto, mara nyingine mambo ya wake zetu hawa yanachemka. Sasa lazima mwanamume atumie tactics, nini, njia fulani fulani za kuzimua zimua joto kidogo. Maana kila ukiingia, bwana, ile talaka vipi, mbona hujanipa hii? Sasa wiki ya pili, wewe vipi unaniahidi hunipi? Nitakupa, subiri. Una bye bye time, unakwenda unarudi, hasahau yeye. Akianza kung'ang'ania talaka hasahau. Nipe talaka yangu, mimi nishachoka, siwezi tena. Subiri basi, nenda nyumbani kidogo, kanisubiri kwa wazee, vitu kama hivyo. Sio kila ukiambiwa tutoa, angalau tumia tu angalau njia ndogo ndogo ambazo zinaweza kufanya mambo kidogo yakazimuka zimuka. Lakini solution ya mwisho kabisa kama itahitajika ndo toa talaka, sio iwe nje nje, akitaja tu hii hapa, akitaja tu ile pale. Hapana. Sayyidina Ibrahim akamchukua Hajar siku ya mwanzo tu, huku hata na subra, angalau ukampa subra kidogo, siku moja mbili tatu, unamwacha. Na wewe taliq. Watatu kusema sijawahi kuona mwanamume mbaya kama wewe. Hivi wewe ni shetani au ni friti au ni jini? Mimi shetani mumeo, na wewe taliq. Watatu hiyo. Kabaki mmoja tu. Yule mmoja akasema, wallahi kama kuna mtu kapata dudu sio mwanamme basi itakuwa mimi. Angalau na mimi ningeenda na wenzangu, kama siwezi tena kukaa na mtu kama yeye. Wa anti taliq, na wewe talaka. Sasa watano nani? Alikuwa jirani, kasikia mke wa jirani, hey, mwanamme mbaya kweli kweli wewe, unaacha wake zako wote wanne kwa siku moja tu. Wa anti taliq in ajaza zawjuk, na wewe nimekuacha mumeo akikubali. Mumeo akisema nimekubali, nimekubali. Mnasemaje kuhusu huyo? Huyo ndo anatoa talaka hizo. Wote hapo hapo kipiga talaka alafu katafuta wengine. Na wewe taliq in ajaza zawjuk, mumeo akikubali, hiyo ni talaka imetundikiwa hapo. Akikubali mumeo na wewe pia kwenu, mumeo anasikia na, nimekubali kwenu, watano hao. Profesa katika talaq. Vitu kama hivi vinatokea. Sayyidina Ibrahim kamwambia, in jaa qul lahu au quli lahu liyughayyir atabata babi, akija mwambie abadili kizingiti cha mlango wake. Abadili kizingiti cha mlango kwa sababu tu kasema maneno kwa sababu mwanamke hafai kusema maneno kwa watu wasiowajua. Hajajua kama babake. Kwa bahati nzuri kasema maneno ya nyumbani kwa baba. Unaropokwa tu kwa watu, sisi hivi, sisi vile, sisi vile, sisi hivi, sisi kuku, sisi wapi, sisi bata, sisi hivi, maneno yote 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 yako njiani njiani. Ni mwanamke aina gani huyo? Je, alistahiki kuachwa au hajastahiki kuachwa? Sayyidina Ibrahim akija mwambie abadilishe kizingi kwa maneno hayo tu. Maisha yetu sisi ni ya dhiki. Hata hilo neno hilo kupaswa kusema. Anawafundisha wanawake wa Kiislamu kwamba maneno hayo ni mabaya, yanaharibu mujtama, yanaharibu ndoa, yanaharibu jamii, yanaharibu uso wako. Subiri, vumilia pale nyumbani, shida, dhiki ziwe pale pale tu, zisivuke kizingiti cha mlango, zisivuke zaidi ya nyumba yenu. Kaja mtu we hata umjui, na wanawake wengine wana sifa hiyo, mtu hata from nowhere Anaambiwa yote ya kupwa na kujaa. Imehusu nini? Ibrahim aliporudi mwakani akampata mwanamke mwingine. Nabii Ismaili ameoa mke mwingine. Aina zaujuki, yuko wapi mumeo? Kharaja yabtaghi lana. Suala nafsu sual waljawab nafsu aljawab. Mwaka mpaka mwaka swala ndo lile lile najibu ndo lile lile. Katoka kwenda kututafutia riski. Anasema basi maisha yenu mnaishi vipi? Akaambia nahnu fi khair, alhamdulillah. Kama kuna watu wameburudika basi sisi, mimi na mume wangu tuko katika khair. Wallahi hakuna mabadiliko yoyote kati ya maisha yaliyokuwepo mwanzo na maisha ya leo. Yale yale ndo yale yale, ile dhiki iliyokuwepo wakati ule ndo ile ile, haijabadilika. Lakini mwanamke huyu satira, akamstiri mume. Sisi tuko katika khair, tuko katika khair. Naam. Madha taakulun, madha tashrabun, ma taamukum, ma sharabukum, mnakula nini kwani? Sema taamuna lahm, tunakula nyama. Tunakula nyama hapa bwana, nyama. Imam Malik anasema kama singepata hela ila vitabu vyangu ningeviuza nikapata kununua nyama ili nipate nguvu za kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kilo ya nyama. Wapeni maskini nyama ambao hawali nyama mpaka sikukuu ya Eid, wapeni wapate na wao kupata nguvu za kula nyama. Basi taamuna lahm wa sharabuna alma, tunakunywa maji, jaalna min almai kulla shay'in hayy. Hivi vitu vipo neema. Kwa basi mumeo akija mpe salamu, waquli lahu, mwambie liyuthabbita atabata babihi, akizuie kizingiti cha mlango, akizuie kizingiti cha mlango. Kwa heri. Ismaili anarudi, mke wangu hali yako vipi? Siku ya leo imekuwaje? Hal jaa min ahad, yupo mtu kaja wetu? Kaambia naam, yupo mzee amekuja hapa fulani, shakli yake kadha kadha kadha, kaniuliza maswali nikamwambia, nikamjibu maisha yetu yalivyo nini. Hal auswaki bishai, amekuhusia chochote? Kasema naam, thabbit atabata babik, kasema kizuie vizuri, kithubutishe kizingiti cha mlango. Sema mke wangu wewe umepata sifa dhaki abi, huyo babangu, na kizingiti cha mlango ni wewe, kizingiti cha mlango ni wewe. Amarani, ameniamrisha alla atrukuki au alla utalliqak, nisije nikakuacha. Ukinitoka wewe ni jauhar thamina, siwezi kuipata tena pahala popote. Mwanamke kama huyu ni mwanamke ghali katika hii dunia. Wazungu wanamsema, wanasema a woman who doesn't ask for anything deserves everything. Mwanamke yule ambaye haombi kila kitu anastahiki kupewa kila kitu. Mwanamke yule ambaye haombi kila kitu anastahiki kupewa kila kitu. Wapo wanawake ambao kimya, humsikii nipe hiki nipe kile, humsikii kupaparika roho yake wala nafsi yake. Huyu anastahiki kila kitu. Kama una uwezo wa dunia na vilivyomo ndani yake mpe. Lakini wanawake wale hawezi kuvumilia njaa ya siku moja, inaweza ikamhamisha nyumba akaaibika na kuathirika kwa sababu hajapata kanga tu au nguo. Kila kitu kinakuwa hewani kwa sababu ya tabu na shida ndogo tu iliyotokezea pale nyumbani. Ni mfano wa vizingiti vinavyofaa kubadilishwa. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa mifano ya wanawake waliokuwa bora. Kusema mwanamke, anasema bora ni nani? Akasema allati idha nadharta ilaiha sarratka wa idha ghibta anha hafidhatka fi malika wa fi nafsik. Mtu ambaye ana mwanamke bora amjue kwa dalili mbili: ukimtizama unafurahi, na ukiwa mbali naye anakuhifadhia kitu chako chochote kile, kama ni mali au anakutunzia heshima yako, anakuhifadhia chako na kilichokuwa chako na heshima yako na kila kitu chako anakutunzia. Mwanamke bora. Ikiwa hawezi kukutunza wewe, hawezi kuradid kila siku, oh, I love you, I love you, I love you, hata akisema neno hii malayin mara, maadamu hakutunzii heshima yako, hakuna mapenzi. Mapenzi ni kumstiri mtu mwenzake.
Haya maneno tunadanganyana tu siku zote. Mi bwana nakuzimia, mi pia nakuzimia, mimi nimeoza, mi nimeozeana. Haya mambo ya uongo mtupu. Kupenda kweli na kweli kuoza ni mtu kugugimia uchungu anaopata, lakini kwa ajili ya kumpa mwenzake saada, kwa kumridhisha Allah na kumridhisha mumewe. Na kufanya vile sio kwa kutaka kitu chochote, ni kutaka mapenzi ya Allah yawe juu yake. Kwa watizameni katika majumba, mimi, wewe, yule. Ikiwa nyumbani kwako unaye mwanamke, a woman who doesn't ask for anything, haombi ombi, hatakitaki, deserves everything. Huyu anastahiki kitu chochote katika mambo ya kheri. Na bibi mmoja alimuhusia binti yake akamwambia, mwanangu, la tulihi ala zawjiki bisualin fayaqlaki au yansaki. Binti yangu, usidemand, maana la tulihi, mumo kwa mumo, mbona hivi, mbona kila siku wewe unataka tu, unataka tu. Usije ukafanya kitu kama hicho. Na hizi ni tabia za watu wengi katika mwambao huu, katika wanawake. Wanawake wa mwambao wengi wao wana demand kila kukicha, bado hiki, bado kile, bado hiki, mpaka wahakikishe wamebakisha roho yako tu, kwa sababu lau wangekuwa wanaimiliki pia wangeichukua, lakini anaimiliki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu baada ya hapo anatoka ana club anasema, nani kama mimi, nani kama fulani, nani kama. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe wanawake bora, atupe wanawake wanaojua namna ya kuenzi waume zao majumbani. Na Mwenyezi Mungu ampe kila mmoja kati yetu waliokuwa hana mke, Allah ampe mke. Na wanawake waliokuwa hawana waume, na wapo wengi, msiba mkubwa sasa hivi. Wanawake wanataka wao kuwa wanaume, na wanaume wanataka wao kuwa wanawake. Sasa wale wanawake waende wapi? Wengine wanalia sasa, wanapiga kila pahala mbiu, jamani, njoni mtuoe. Waoaji wanataka kuolewa wao. Msiba mkubwa kwa kila mtu aliokuwa hana mke, Mungu ampe, atujalie na watoto wema, ajalie sakina katika miji yetu. Inshallah darsa hii ya jamii itaendelea kesho biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam.
Sema katika kuoa wakati anajua wazee wake wale yule mtoto si watu wazuri, inakuwaje?
Maalim Jussa hapa amefanya operation kidogo, lakini tunasema wazinzi walikuwa zamani, pengine walitubu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndo mwenye kukubali toba za watu wote. Anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Tusiwahukumu watu kwa past, past is dead. Tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine watu Mwenyezi Mungu huwastiri watu na watu hurudi wakatubu. Masahaba wapo walikuwa wazinzi, wapo walikuwa walevi, wauaji walikuwepo, lakini once waliposikia aya na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, kubadilishieni na mabaya yenu na machafu yenu atayafanya mema. Ndio maana akasema innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Mwenyezi Mungu atupe khair inshallah fi din wa dunya wal akhirah. Asante kwa operation yako Maalim Jussa, kawaida yako ya kuuliza maswali ni nzuri, lakini darasa yangu haina maswali. Jazakallahu khair. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nastahfizuka adyanana wa anfusana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kesho inshallah tuko hapa hapa Masjid Salam. Assalamu alaykum.